Viongozi wa kidini na waumini katika kaunti za Nairobi, Kajiado, Kiambu, Machakos na Nakuru watalazimika kurejea mtindo wa kuandaa ibada kwa njia ya video katika hatua inayotarajiwa kuathiri sherehe zijazo za Pasaka na Ramadhan. Baraza la madhehebu mbalimbali la kukabiliana na janga la Korona limefafanua tangazo la rais likisema ibada kwenye maeneo ya kuabudia hazitaruhusiwa katika kaunti hizo zilizoorodheshwa kuwa kitovu cha msambao wa ugonjwa wa COVID-19. Ni watu 15 pekee ambao wataruhusiwa kwenye ibada hizo.
Mambo hayatakuwa kawaida kwa wakazi wa kaunti za Nairobi, Kajiado, Kiambu, Machakos na Nakuru ambao sasa watalazimika kusherehekea Pasaka na Ramadhani wakiwa nyumbani. Kwenye mikakati kadhaa iliyowekwa na Baraza la Madhehebu Mbalimbali la Kitaifa la kukabiliana na janga la Korona, ibada ya kuhudhuria maeneo ya ibada imepigwa marufuku katika kaunti hizo ambazo zimeathirika na ugonjwa wa COVID-19.
That all physical and in-person, as well as congregational worship in all places of worship in the counties of Nairobi, Kajiado, Machakos, Kiambu, and Nakuru stands suspended until otherwise notified.
Hivyo basi, maeneo ya ibada katika kaunti hizo yanahitajika kurejea ibada zinazoandaliwa kwa njia ya video ambazo zitaandaliwa na watu wasiozidi 15. Ibada hizo hazifai kuendelea kwa muda wa zaidi ya saa 1 na zinafaa kuandaliwa siku moja ya ibada kila wiki. Maagizo hayo yatatekelezwa pia kwa sherehe takatifu za Pasaka, Ramadhani na sherehe za Kihindi zitakazoandaliwa katika kipindi cha marufuku hayo. Katika maeneo ambako hakujawekewa vikwazo, ibada zitaendelea kama kawaida, ila kwa uzingativu mkubwa wa kanuni za kuzuia msambao wa COVID-19. Watu wote wa umri wa zaidi ya miaka 65 wameagizwa kuabudu wakiwa nyumbani.
Ilikuwa imefika wakati hata wananchi wenyewe katika nchi ya Kenya wanaomba na wanaona ni heri serikali iweke mikakati kufungafunga mahali kwingine, kwa sababu ugonjwa ulikuwa umeenda sana wa COVID. Kwa hivyo sisi kama kanisa tumeunga mkono rais na tutaendelea kumuunga mkono kuona kwamba yale yote ambayo amesema yafanywe yameweza kufanywa.
Wakati huo huo, watalii wa humu nchini na wale wa kimataifa ambao wako katika maeneo mbalimbali ya nchi na wanahitaji kurejea kwao kupitia Nairobi wana hadi Jumatatu tarehe 29 mwezi huu kufanya hivyo. Chini ya kanuni mpya za usafiri zilizotolewa na Wizara ya Utalii na Wanyamapori, safari zote za ndege za humu nchini zitasitishwa kuanzia Jumatatu saa 6 adhuhuri. Watalii wanaohitaji kuzuru vivutio vya utalii ambavyo viko nje ya Nairobi wana muda wa hadi Jumatatu ambapo wataanza kuzuiliwa Nairobi. Safari za ndege za kimataifa hazijaathirika, ila wale wanaoingia humu nchini ni sharti wawasilishe vyeti vya kuonyesha kuwa hawana virusi vya korona ambavyo walipewa katika muda usiozidi saa 96 kabla ya kuwasili humu nchini. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Safin Achieng' Ouma.